Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Football Club, ambapo kwa upande mwingine klabu hii imeweza kukutana na klabu ya soka ya Singida Big Stars kutokea mkoani Singida, na klabu hiyo imeweza kufumuliwa bao 4-1 na Yanga Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Yanga ndiye bingwa mtetezi kwa sasa wa ligi kuu ya NBC, na mara baada ya kuifumua Singida Big Stars, kwa sasa Yanga wapo kileleni wakiwa na alama 26 zinazowafanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Tunakujuza tu mpaka sasa Yanga wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 8, wametoa sare michezo miwili. Yanga Sports Club ana alama 26 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Na mabao ya Yanga siku ya jana yalipatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, ambapo mabao ya Yanga yalifungwa Fiston Kalala Mayele akiscore hat-trick, yani dakika 16, dakika 27 na dakika 56, huku bao jingine la Yanga Sports Club likifungwa na Kibwana Shomari dakika 48. Lakini kwa upande wa goli la kufutia machozi la Singida Big Stars lililo kufungwa na Meddie Kagere Terminator dakika ya 66, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipinga chake, basi Yanga Sports Club wameweza kuikunyuga Singida Big Stars bao 4-1, na kinakuwa kichapo kitakatifu ama kichapo kikubwa kutoka kwa Yanga kwenda kwa Singida Big Stars. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, baadhi ya mashabiki hawajaridhishwa na kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na Singida Big Stars na kudai kwamba huenda timu hiyo imeuza mechi kwa kile kinachodaiwa kwamba mdhamini wa timu hiyo ama mwenye timu mwenyewe ni Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Kwa hiyo kwa upande mwingine watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kudai kwamba huenda kuna mchongo ambao umefanyika baina ya Yanga na Singida Big Stars, ndio maana Yanga Sports Club wameweza kupata matokeo makubwa. Hayo ni baadhi ya malalamiko wa mashabiki wa soka nchini Tanzania, kwa sababu wanaamini Singida Big Stars wangeweza kutoa upinzani mkubwa kwa Yanga Sports Club. Lakini kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka Yanga, ndugu Haji Sunday Manara, kwa upande wake amewajia juu wale wote ambao wameweza kuibua shutuma nzito hizo katika mpira wa miguu nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa ni timu ambayo inafanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ndio maana imeweza kuvuka hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Manara anasemaje? Cha kwanza, Manara ameweza kuwaposti wachezaji wa Yanga Sports Club, na kwa upande mwingine Manara akaandika ujumbe unaosema hivi: Makolo 5 0 5 alafu Mtibwa 0 kimya, Yanga 4 Singida bahasha, wakimaanisha kwamba kuna bahasha ambazo zimeweza kutembea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Big Stars. Manara akaendelea kuandika hivi: kweli poda sio nzuri. Akaandika kwa chini ujumbe unaosema hivi: halafu cha kushangaza wao wenyewe daily tunawatafuna kuwa koloni zaidi ya dhambi ni kama muuza bange tu, au wanaona donge wenzao tumewapa dozi nene. NB wamepasuliwa wauza alizeti, walioumia wauza naniliu. Huyo ni Manara akiwazodoa mashabiki wa Simba kwa kuumia kwa Yanga kuifunga Singida Big Stars bao 4-1. Haikuishia hapo, Manara akaendelea kusisitiza hivi. Cha kwanza ameweza kuwaposti bata, kisha kwa chini akaandika hivi: kuna bata wanadai Mwigulu Nchemba ni Yanga ndiyo maana tumewafunga Singida. Nyie nyie nyie, hata Bicha Unabe naye ni mwananchi, ndiyo maana kila siku tunawapakata manyonyo. Akimaanisha Bicha Unabe ni Barbara Gonzalez. Manara akaendelea kuandika hivi: mnaosema Singida wakati nyie wenyewe kila siku tunawafumua, tunawapasua, Yanga inamfunga kila kuku na bata ije kuwa Singida Big Stars tena bora au kuliko nyie. Mara ya mwisho kuifunga Yanga Majaliwa alikuwa mpadaaga ziwani. NB no Stephane Aziz Ki no problem. Nyie sasa bila naniliu kama unakunywa togwa lililochacha tu mbayuwayu wa manjunun wa hedi. Hapa kimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa wakimkosa Chama wanasuasua kama wanyatwaga, lakini Yanga imemkosa Aziz Ki lakini bado inafanya poa. Huyo ni Bugatti akiwajua juu wale wote ambao wanadai kwamba Singida Big Stars waliweza kuiachia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na Manara anakuambia kama unasema Singida akafungwa, jiulize we Yanga ilikufanya nini? Huyo ni Bugatti na maneno ya Shombo kuhusiana na mechi ya Yanga kumalizika kwa kushinda bao 4 mbele ya Singida Big Stars. Kama wewe ni mdau wa soka, unao nafasi ya kwenda eneo la comment ka comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea na alichokisema Manara. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.